Ishu ya watumishi kwa kweli kwa mkoa wetu wa Katavi, kazi nzuri aliyoifanya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa ujenzi wa miundombinu. Tubaki tu hapo, tuendelee kuomba na serikali naijua inatamani kwa sisi ambao tunasomeka kama wapembezoni, ingawaje mimi nakataa neno hilo, utusaidie tukipata watumishi na vitu vingine hivyo, hata hiyo concept ya kwamba ni pembezoni inatoweka.
Mimi naenda nalo na kesho kutwa mimi nakutana na watu wa PEPFAR South Africa. Moja ya jambo langu ni hili, miradi yoyote ya afya nataka kuona asilimia 10 mpaka 15 ya fedha inaenda kwa ajili ya kuajiri watumishi wa afya, kwa sababu hela hizi ni nyingi. Watatangazia kwenye TV matangazo kila baada ya dakika moja, ukimwi unaua, ukimwi unauma, malaria, malaria. Tunataka watumishi, ndio kilio cha Wanakatavi. Kwa mkuu wa mkoa, waiteni wadau wenu wote, waambie tuna hii changamoto. Sawa, serikali kuu tutaajiri, tutatumia mapato ya halmashauri, mapato ya ndani ya halmashauri, lakini na nyie tuwaambieni mnaajiri wauguzi wangapi katika kila hela yao wanaotekeleza. Tunataka angalau asilimia 10 mpaka 15 ielekezwe kwenye rasilimali watu ya afya. Kwa hiyo asi wa mkoa huko hapa, waiteni hawa watu, unawawekea mezani, nyinyi mna promoti kupunguza vifo vya kina mama wajawazito. Hawa kina mama wajawazito watazalishwa na nani? Eh? Kwa hiyo achaneni, yani waambieni, wabaneni, if you want to implement your project in my region, nataka angalau uniajirie wauguzi wa muda 10, 20, 30. Angalia ile hela yake ambayo ana kuja nayo. Na mimi nitaitisha donors meeting, nadhani nitaitisha wadau tuzungumze hali ya Katavi especially kwenye context ya mlipuko ili tuweze pia kupata watumishi. Mimi nadhani kubwa ambalo niondoke nalo ni hili la watumishi.